Kesi yule muhuni mwingine anataka vurugu yule, si Magoma yule mzee. Uliona piga kelele? Muhuni kabisa yule mzee kabisa. Kwanza Mungu basi, kwa sababu hawashtakiwagi haraka haraka muone. Yule angewa muue.
Nchi yetu kwanza hairuhusu mambo kama haya.
Hairuhusu hivyo, hairuhusu hivyo na mimi sipendi hivyo, lakini hii nchi ina watu milioni 61. Tufanye Yanga tuwe milioni 5 hata 10 tu. Wewe unakuja kutoa amani ya watu milioni 5 kwa ajili ya mtu wako kwa maslahi yako binafsi, ni sahihi kweli? Kikawaida tu.
Kwani shida ya Magoma ilikuwa nini? Tukiachana
Njaa tu zinamsumbua yule mzee.
Anasema kuna utaratibu wa kufuatwa.
Upi? Kwenye mkutano wa katiba alikuwepo.
Utaratibu wa namna alisema tena nakumbuka na nukuu kwenye moja ya interview yake alizungumza.
Kwamba
Anasema wakati wa mkutano kuna vitu ya hakuridhia, na kwa sababu MC alikuwa ni Kitenge, Kitenge si mwananchi, akiwa kinyoosha hivi yule achaguliwi kupewa maiki, anapewa watu ambao Yanga nyie mmewapanga, kuonekana kwamba yule pale asija kana.
kwani Muongo bwana, muongo. Hivi ngwambie, mimi juzi kwa kwenye mkutano mkuu. Mkutano mkuu nilikuwepo, nilinyanyua mkono. Kwa hiyo nilivyokuwa sijapewa mkono na maana nilikuwa sitaki kuongea. Nimenyanyua mkono, Planet Junior kasimama hapa. Alikamu alikuwa yuko kule, sina nani kama watatu wamepewa na Chachalitu. Hawakunipa. Ina maana mimi kwa mtu kasema, no, sio upinzani.
Sasa wewe kuonekana kama una upinzani, wanajua huyu ni mwenzetu, hamna shida, ila yule walijua kama nana
Wanajuaje? Wanaona kwenye ndoto kwamba huyu mtu kaja na upinzani?
asi misimamo yake wanaifahamu.
Ana msimamo gani yule? Njaa zinamsumbua. Sikasema waje mezani tukae, wakae kuongea nini? Waende mezani wanazungumzia nini?
Yeye anasema yule engineer bosi wake ni yeye, yani yule ndo bosi wenu.
Hana tabia nyumba yenyewe anaishi makuti, hana nyumba yake. Yaani kwa yule ni njaa. Na mimi nakuhakikishia yule mzee kwanza Mungu sisi tunamsamehe kabisa, lakini moyo wake uangalie, sisi tuko wengi kuliko yeye mmoja.
Yeah.
Yaani yeye asitafute furaha yake, yani shilingi shilingi kutuumiza sisi. Hivyo zetu Simba anavolia kila siku. Kwa hiyo nataka sirudi kule. Tumechanga hela. Mimi nakwambia na kuwapia mtangazaji, nilikuwa na magrupu yasiyopungua 20. Ikifika tu kila grupu alikuwa tu 20,000 20. Wewe piga hesabu 20 mara 20 ngapi?
400,000.
Natoa kwa sababu naipenda Yanga. Yeye muulize ishawahi kuchanga shilingi ngapi? Mimi hapa ni mwanachama na kadi kabisa vizuri. Nalipa ada vizuri kabisa. Yaani sisi furaha, yaani sisi timu hatuitaki, tunataka furaha. Yanga ni furaha. Yanga sio kwamba kuiona tu kwamba ni unaimiliki, una uwezo wa kulipa mchezaji mmoja na nini mshahara. Amlipe tu peke yake Mkane. Alipo shilingi ngapi amwambie amlipe Mkane. Mmoja tu. Miezi miwili kama anaweza kumlipa. Hana. Sasa anapotuvurugia leo kamsema vibaya JSM si wa Kazira. Tuna mchezaji pale analipa karibia milioni 50 na huyu
Mmoja.
jumlisha kina Chama Pacome, nani atakaye mlipa?
Kwa hiyo yule mchezaji mlombakisha kwa nguvu kubwa.
Diarra hapa kaongeza mkataba miaka hii, wanategemea alipo shilingi ngapi? Kikawaida tu, yani acha tu ushabiki, natoa tu ushabiki sasa waniwe tu kama ni mtu tu mtaani.
Mtu wa kawaida.
Sasa ile Diarra kubakiza miaka mitatu alipo shilingi ngapi? Na huo mkataba sanifi yake itakuwa shilingi ngapi? Yule Kagoma anaweza kumlipa? Sasa atuondolee sisi furaha kwa interest zake za kupata shilingi 20,000 10,000. Ni kweli?
Lakini sasa hivi ametulia mzee Magoma, naona ametulia sasa hivi.
Ametulia, ameambiwa alipe, anasema ataenda FIFA. Hujasikia?
Sasa hiyo kesi ya kulipa ni nyingine. Yeye anasema kwamba kesi ya msingi, yani nyie kama mnataka kesi ya kwamba walipe madai, msipandikize kesi juu ya kesi. Mnatakiwa mkafungue shauri jipya la kutaka madai, shauri la madai.
Shauri jipya jipi? Yaani maana unataka kusema Yanga hawana na sheria anajitambua?
Mimi wewe unasema, mimi sema.
Ndio narudi nyuma kwamba mpaka waambie alipe, sio kupandikiza kesi juu ya kesi. Hawafungui kesi. Ile kesi walikata rufaa Yanga, baada ya kukata rufaa ikatoa hukumu kwamba Magoma kashindwa. Ndio maana akaambiwa atakuwa alipe fidia
Kwa hiyo kulipa wale ni sehemu ya maamuzi ya hukumu ya kesi hiyo.
ya hukumu ya kesi ile, baada ya kwanza kagushi saini za watu watatu ile jinai. Pili, Yanga wamefungua, wameenda kumkatia rufaa hukumu yake ya kwanza, hukumu iliyotoka kwamba viongozi wa Yanga hawatakiwi si nini,
Wajiuzuru, waondoshwe.
waondoshwe. Baada ya kukata rufaa ile ndio hukumu inatoka kwamba Kagoma hana nini, andekuwa ilipe fidia Yanga gharama ya kesi.
Sasa ina maana wale Simon hajui kusoma, Alex Mgongo hajui kusoma, yani wote wale wakina Pladinho, wale wakina Sia hawajui cha maana ya kesi nini, yeye ndo anajua kwamba tumfungulie kesi upi. Kesi upi ni ya jinai ile anafunguliwa na Mama Karume.
Okay, kugushi kule.
Kwamba kanizalilisha. Mama akasema kanizalilisha, mimi ni mke wa rais mstaafu na mtu kaipigania klabu hii muda mrefu. Leo nagushi saini yangu, hata simfahamu Kagoma, sijai kumuona hata kumuona. Mama anasema kagushi saini yule mama.
Hasa Kagoma alisema mimi kama watu ambao nilikuwa na washtaki niwezaje kuingia kwenye nyaraka zao nigushi tena taarifa zao wakati hao mimi ndo nawashtaki?
Na huyo hakimu anafuatiliwa. Alisikiliza kesi upande mmoja.
Kesi gani?
Kesi ya Kagoma sisikiliza upande wa Kagoma mwanzo mpaka hukumu anatoa. Aliwaita tu wanalalamikia.
Hakimu anafuatiliwa.
Allah. Sasa hivi nikuulize swali moja. Wewe umenishtaki mimi.
Upande wa pili.
Kesi hii sio jinai, ni madai. Maana kesi ya Magoma kimsingi sio jinai.
Ni madai.
Kwani siandikiwe hati ya wito wa mahakamani?
Ya wito wa mahakama. Anasema kuna watu walikuwa na ripoti, wanaenda wanaripoti.
Ndio watu waone. Mbona tuonyeshe?
Na mtazamaji wa BMTV Tanzania, ni malumbano ya hapa na pale. Kikubwa tunazungumza michezo. Niko na ndugu yangu Chipogolo anazungumza kuhusu Yanga yake, ni mwanachama na shabiki wa Yanga.